Ujio wa nabii Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza ujio wa nabii Eliya, na kweli kuu inasema kwamba Eliya nabii atakuja kuhudumu kabla siku ya Bwana, na watu wakiamini mahubiri yake wataunganishwa katika roho moja na babu zao walioamini. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wetu wa kukumbuka utakuwa ule Malaki 4 mstari wa 5, na maandiko yetu ya somo ambayo tutaenda nayo yatakuwa Malaki 4 mstari wa 5 mpaka wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji wangu tuanze hapa. Tuanze na maandiko yetu ya somo ile Malaki 4 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Mstari wa 6, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaanza na utangulizi wetu. Hapa tunaona kwamba katika utangulizi tunaona kwamba Wayahudi wa karne za baadaye walitazamia kurudi kwa nabii Eliya mara kabla ya kuja kwa Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Eliya aliponyakuliwa, wale Wayahudi baada ya Eliya kunyakuliwa waliamini kwamba walitazamia kurudi kwa nabii Eliya mara kabla ya kuja kwa Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea tunaona kwamba tusome ile Marko 6 mstari wa 15. Marko 6 mstari wa 15.
Marko 6 mstari wa 15. Marko 6:15. Marko 6:15 anasema, wengine walisema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii. Mstari wa 16, lakini Herode aliposikia alisema, Asante.
Ni 15 tu pale. Rudia tena.
Anasema wengine walisema ni Eliya na wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii.
Amina. Tunaona kwamba hapa Wayahudi wa karne wengine walisema kwamba huyu ni Eliya, wengine walisema kwamba mmoja wa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tukiangalia tena ule, tukisoma ile kama muda utatosha tutasoma ile Marko 8 mstari wa 27 mpaka 28. Lakini hapa tunasema kwamba Yesu alieleza kwamba Eliya yule ni Yohana Mbatizaji, yaani mtangulizi wa Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba Yesu aliwafananisha kati ya nabii Eliya na yule Yohana Mbatizaji. Kuna vitu ambayo ndio maana hapa anasema kwamba katika utangulizi Yesu alieleza kwamba Eliya yule ni Yohana Mbatizaji. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanana kati ya kazi ambazo walikuwa wamekuja kuzifanya kati ya Eliya na Yohana Mbatizaji. Na ndio maana Yesu anasema kwamba alieleza kwamba Eliya yule ni Yohana Mbatizaji, yaani mtangulizi wa Masihi. Hawa wote ukiwaangalia wana mfanano, kuna vitu ambavyo yani vinafanana katika utendaji wao wa kazi. Na ndio maana Yesu tunaona kwamba aliwafananisha. Na tukisoma ile, hebu tuangalie Mathayo 11 mstari wa 10 mpaka wa 14. Mathayo 11 mstari wa 10 mpaka wa 14.
Mathayo 11 mstari wa 10 anasema, huyu ndiye aliyeandikiwa haya, tazama mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako. Mpaka ngapi?
Mpaka wa 14.
Mstari wa 11, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wana Aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Mstari wa 13, kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. 14, na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakaye kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba hapa Yesu anafananisha kati ya Eliya na Yohana Mbatizaji. Anasema kwamba ukiangalia ule mstari wa 13 anasema kwa maana manabii wote wa Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Tunaona kwamba tunaona kwamba toka manabii wakati wa Torati mstari wa 10 mpaka wa 13.
17. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yu aja kwanza, naye atatengeneza yote, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtendea yote waliyotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Mwisho
Namba 13.
ndipo wale wanafunzi walipomfahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji.
Amina. Hapa kuanzia ule mstari wa 10 unazungumza, anasema wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuhaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia kwamba Eliya amekwisha kuja. Baadaye wale wanafunzi wakagundua kwamba anaelezea habari ya Yohana Mbatizaji. Hapa tunaona jinsi Yesu alivyokuwa anawafananisha kati ya Eliya na Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukisoma ile Luka mstari wa kwanza, Luka 1 mstari wa 17. Luka 1 mstari wa 17.
Injili ya Luka mstari wa kwanza.
Luka 1 mstari wa 17.
Nasoma katika jina la Yesu. Luka 1:17 anasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya, anasema ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwendea Bwana na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye atatangulia zake katika roho ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu Yohana Mbatizaji alikuwa na roho ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatenda, lakini roho ya Eliya ilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa mstari wa 17 anasema kwamba naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata huyu Yohana Mbatizaji alikuwa anatembea kwa roho ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma hapa kwenye kitabu anasema kwamba wakati wa kubadilishwa kwa sura ya Yesu kule mlimani, Eliya na Musa waliwatokea pamoja wakizungumza na Yesu kuhusu mateso na kifo chake na kuwashuhudia habari ya utukufu wake aliotazamia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba wakati wa kubadilishwa kwa sura yake Yesu kule mlimani, tunaona kwamba Eliya na Musa waliwatokea pamoja wakizungumza Wakizungumza na Yesu kuhusu mateso na kifo chake na kuwashuhudia habari ya utukufu wake aliyoutazamia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Soma ile Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Na baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Petro
Hapo hapo inaishia. Hapa tunaona kwamba huyu Eliya na Musa, wakati Yesu yuko mlimani anageuka sura, Eliya na Musa walimtokea Musa wakizungumza kuhusu mateso na kifo chake na kushuhudia habari ya utukufu wake aliyoutazamia. Sasa hapa tunaona kwamba wakati Musa na Eliya wanamtokea pale mlimani, tunaona neno la Mungu linasema kwamba Musa aliwakilisha Torati au sheria, na huyu na Eliya nabii aliwakilisha manabii wa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati anabadilika sura pale mlimani, tunaona kwamba Eliya na Musa walimtokea pale, lakini tunaona kwamba huyu Musa alikuwa anawakilisha Torati au sheria, na tunaona kwamba huyu Eliya alikuwa anawakilisha wale manabii wote wa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwamba kuwepo kwao pale mlimani kulionyesha kwa mfano kwamba Masihi yule ambaye habari zake zilitabiriwa na sheria na manabii, wakati huo ulifika, na matazamio yake yote wakati uliopita yalitimizwa katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba Musa aliwakilisha Torati au sheria na Eliya aliwakilisha manabii wa kale. Sasa tunaona kwamba hizi sheria na Torati na manabii, utimilifu wake utakuwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Musa ndiye nani? Yesu ndiye atakayetimiliza hii Torati na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndo atatimiliza. Na ndio maana Eliya na Musa walimtokea pale wakielezea kuhusu mateso na kifo chake kitakavyokuwa na baadaye utukufu. Lakini huyu Yesu ndiye atakayetimiliza ile Torati na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tuingie katika somo lenyewe. Ile ilikuwa ni utangulizi. Hapa katika somo lenyewe tunaangalia ile katika Malaki, tumeshasoma mstari wa 4 mpaka wa 5. Lakini tunaangalia ule mstari wa 5 ambao tumeshakwisha soma, anasema nitawapelekea Eliya nabii. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema nitawapelekea Eliya nabii. Hapa tunaona kwamba Malaki anatabiri kwamba nabii Eliya atakuja na kuhudumu kabla ya kuja siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba Eliya atakuja tena. Eliya alishanyakuliwa, lakini atakuja. Kazi ambayo atakayekuja Eliya, atakuja kuhudumu. Atakuja kuhudumu kabla ya Yesu kurudi mara ya pili. Eliya atatangulia, na kazi kubwa atakuja kuhudumu. Na tukiangalia Agano Jipya, tukiangalia katika Agano Jipya linaelezea kwamba huu nabii unamzungumzia Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Unamzungumzia Yohana Mbatizaji ambaye katika roho na nguvu ya Eliya alitengeneza njia kwa ajili ya Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba katika Agano Jipya, kwa sababu Yohana Mbatizaji ana nguvu na roho ya Eliya, na tunaona kwamba katika Agano Jipya huyu Yohana Mbatizaji naye katika nguvu ile ile ya Eliya na katika roho ile ya Eliya alinaye alitengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba huyu Yohana Mbatizaji alitengeneza njia wakati Yesu anakuja kulikomboa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule Yesu anakuja sasa, kabla ya Yesu kuja, sisi kabla bado kuja hapa duniani ili sisi tuokolewe, huyu Yohana Mbatizaji alimtengenezea njia Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona Eliya atakuja Atakuja, lakini wakati Yesu tayari alishapaa wapi? Mbinguni. Na maana huyu Yohana nani Eliya atatengeneza njia wakati Yesu anarudi kwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio tofauti wao. Tunaona kwamba huyu Yohana Mbatizaji alitengeneza njia ya kuja kwa Masihi wakati kabla sisi hatujaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alikuja akaanza kuitengenezea njia. Baadaye Yesu akaja hapa duniani. Alipokuja duniani sisi tukapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba huyu Eliya atarudi kuitengeneza njia wakati Yesu atakapokuja mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wote walikuwa wanafanya kazi hii moja. Na huyu Yohana Mbatizaji alikuwa anafanya hizo kazi kwa nguvu hiyo na roho ya Eliya. Na ndio maana Yesu alikuwa anawafananisha. Bwana Yesu asifiwe. Tusome ile Mathayo 11 mstari wa 7 mpaka wa 14. Mathayo 11 mstari wa 7 mpaka wa 14.
Mathayo 11, Injili hii ya Mathayo 11 mstari wa 7. Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Nyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba ya wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Na nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii, huyu ndiye aliyeandikwa haya: tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wana wake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni wapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Mwenye masikio na asikie. Mpaka ngapi?
Mwisho 14.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ule mstari wa anasema kwa maana manabii wote na Torati walitabiri. Ina maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Hapa tunaangalia, tunamsoma huyu Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa na roho ya Eliya. Naye kazi yake ilikuwa ile ile. Ndio maana nasema katika Agano Jipya inaelezea kwamba huyu naye na Yohana Mbatizaji naye alitengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Na ile Luka 1:17 tumeshaisoma, naye inaelezea hivyo hivyo jinsi alivyokuwa anaitengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba anasema wengine wanaamini kwamba Eliya atakuja wakati wa kipindi cha dhiki kuu. Kuna wengine wanaamini kwamba kile kipindi cha dhiki kuu ndipo Eliya atakaposhuka, naye atakuwa mmoja wa mashahidi waliotaja katika Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba ukisoma ile Ufunuo 11:13 utaona pale kwamba wengine wanaamini kwamba Eliya atashuka katika kipindi cha dhiki kuu. Na anasema Mungu atatuma mashahidi wawili kuhubiri Injili na kutabiri kuhusu wakati ujao. Watakuwa na nguvu za kutenda miujiza na watafanya huduma yao katika uweza wa Roho Mtakatifu. Na hawa mashahidi wawili ukiwasoma pale, ukiangalia ile Ufunuo 11 mstari wa 5 mpaka 6, anasema Mungu atatuma mashahidi wawili kuhubiri Injili na kutabiri kuhusu wakati ujao. Watakuwa na nguvu za kutenda miujiza na watafanya huduma yao katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie Ufunuo, hawa mashahidi wawili ni nani na nani? Ufunuo 11 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Ufunuo 11 mstari wa 5 mpaka wa 6. Na mtu akitaka kuwadhuru ninyi, na mtu akitaka kuwadhuru moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana wa amri, hao wana amri.
Ya kuzifunga mbingu ili na mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, na wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo.
Hebu soma ule mstari wa 3, hiyo 11 mstari wa 3.
11:3 anasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili vilivyomo mbele.
Unasoma ule mstari wa 3 tu.
Okay. Shamaliza.
Hapa tunaona kwamba hawa mashahidi wawili hapa tunaona hawajawataja moja kwa moja, lakini ni kwa hawajawataja moja kwa moja, lakini watu wanatabiri ni Musa, ni Elia na Musa. Hawa mashahidi wawili watakuwa Elia na Musa ambao watakuwa tishio kubwa. Tumesoma ule mstari wa 11:5 mpaka 6 na ukisoma 13:13 mpaka 14, anasema watakuwa tishio kubwa kwa mpinga Kristo na ulimwengu wote ulio mwovu kwa nguvu kwa siku 1260 na kupambana na ishara na miujiza ya manabii wa mpinga Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu Elia atashuka, lakini lengo kubwa ni kumtengezea njia Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Na atashuka kipindi kile cha mpinga Kristo. Naye mpinga Kristo atakuwa anafanya mambo yake. Ina maana atafanya miujiza. Tunaona kwamba atapambana na mpinga Kristo. Naye mpinga Kristo atakuwa anafanya miujiza. Lakini Elia atashuka, atakuwa anahubiri, ataziunganisha familia, kati ya familia na familia, kati ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Ufunuo 13 mstari wa 13 mpaka 14 utaona hapo. Lakini ngoja kwanza niende mbele, alafu kama muda utaruhusu nitarudi tena nyuma. Anasema lengo hasa la mahubiri ya Elia. Elia atashuka, lengo lake ni nini? Siku hiyo kabla ya kurudi kwa Yesu yenye miujiza mikubwa. Elia atashuka, lakini lengo kubwa litakuwa kuwaunganisha au kuzirejesha familia kwa Mungu baina ya mtu na mtu. Kwa hiyo Elia atashuka hapa duniani akihubiri, lengo kubwa ni kuzirejesha au kuziunganisha familia na familia na mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lengo lake kubwa itakuwa hii, atakuja kuhubiri, lakini lengo kubwa atakuwa anaziunganisha zile familia zimrudie tena Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wengine watakuwa walikuwa bado wengine hawajaunganishwa. Ina maana lengo kubwa atakuja kuhudumu, lakini lengo kubwa atakuja kuziunganisha familia ili zimrejee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Malaki 4:6 utaona pale, kwa sababu tumeshasoma mstari Malaki 6 unaelezea jinsi gani hizi familia zinaunganishwa. Anasema kwamba Yohana Mbatizaji pia tunaona kwamba huyu Elia alishuka, lakini lengo kubwa lilikuwa ni kuziunganisha familia kwa Mungu. Lakini anasema Yohana Mbatizaji pia alitabiri, naye alitabiri kuhusu kuwaunganisha au kuzirejesha familia kwa Mungu baina. Naye kazi kubwa alifanya ile ile kama ya Elia, alikuwa anaziunganisha familia na kuzirejesha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona kwamba kazi au huduma ya Elia wakati wa ujio wake kabla siku za Bwana. Tumeona pale katika utangulizi, huyu Elia kazi kubwa au huduma ya Elia wakati wa ujio wa kabla siku ya Bwana. Kabla ya Yesu ya kurudi mara ya pili, huyu Elia atakuwa na kazi. Kazi zipi? Atakuwa na kazi ya kwanza, kuandaa njia kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Elia atashuka, lengo kubwa atakuja kuandaa njia kwa ajili ya kuja kwa Bwana, kwa ajili ya kurudi tena kwa mara ya pili Yesu Kristo. Tusome ile Malaki 3:1. Tusome Malaki 3 mstari wa kwanza.
Malaki 3:1 anasema, angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla, naam, yule mjumbe wa agano ninayemfurahia.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba huyu Eliya atakaposhuka, kazi kubwa ataandaa njia kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kazi nyingine atahubiri toba na kuwaita watu wamrudie Mungu, yaani kuwaunganisha au kuzirejesha familia kwa Mungu na baina ya mtu na mtu. Tukisoma ile Malaki 4 mstari wa 6 tunaona pale, tulishausoma. Kwa hiyo kazi nyingine, kazi ya kwanza ataandaa huyo Eliya atakapokuja mara ya pili. Kazi ya kwanza ataandaa njia kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Kazi nyingine atahubiri toba na kuwaita watu wamrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana familia au mtu binafsi na mtu atahubiri ili wazi, yani zile familia na kati ya mtu na mtu wamrudie Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi kazi atazifanya Eliya. Alafu tunaona kwamba kwa hiyo hapo Eliya atakuwa na kazi kubwa mbili. Kwanza kuandaa njia kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Pili, atahubiri toba, yani kuwaita watu wamrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba anasema kwa nini Yesu anamfananisha Yohana Mbatizaji na Eliya nabii? Kwa nini? Tumesoma pale baadhi ya mistari, tunaona kwamba Yesu anawafananisha kati ya huyu Yohana Mbatizaji na Eliya nabii. Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza ambazo zinamfanya Yesu awafananishe hawa watu wawili kati ya Eliya na Yohana Mbatizaji. Kitu cha kwanza, wote walikuwa na ujumbe wa kuwaita watu kutubu na kumrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa wanafananishwa. Yesu katika mafundisho yake, katika mahubiri yake, alikuwa anawafananisha kwa sababu wote walikuwa na ujumbe huu mmoja wa kuwaita watu kutubu na kumrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio sababu mojawapo. Sababu ya pili, na ukisoma ile tumeshasoma, ukisoma hata ile Malaki 4, 5, 6 utaona jinsi wote walivyokuwa na ujumbe wa kuwaita watu kutubu na kumrudia Mungu. Hata ukisoma ile Luka mstari wa kwanza, Luka 1 mstari wa 17. Sababu nyingine ambayo ilimfanya Yesu awafananishe hawa wawili, sababu nyingine, wote walikuwa na roho. Sababu nyingine, wote waliandaa njia kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba wote walikuwa na kazi ambayo inafanana, waliandaa njia kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu Yohana Mbatizaji, yeye aliandaa njia kipindi ambacho Yesu anakuja kuwakomboa watu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba huyu Eliya nabii akaandaa njia wakati Yesu anataka kurudi mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote wana kazi hii moja, kuandaa njia. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema namba moja, wote walikuwa wana ujumbe wa kuwaita watu wamrudie Mungu. Sababu ya pili ambayo Yesu alikuwa anafananisha, wote waliandaa njia kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya tatu ambayo Yesu aliwafananisha, anasema wote walikuwa na roho na nguvu ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba huyu Yohana Mbatizaji alikuwa anayatenda yale yote, lakini ndani yake alikuwa na nguvu na roho ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na nguvu na roho ya Eliya ndani yake, na ndio maana hawa watu walikuwa wanashabihiana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma ile Luka 1:17, kwa sababu tumesoma, haina haja ya kurudia tena. Na tunaambiwa kwamba huyo kutokea kwa Musa na Eliya walitoka kule mlimani. Anasema kutokea kwa Musa na Eliya huko mlimani wakati Yesu alipogeuka sura kulimaanisha nini? Kulimaanisha nini? Tunaona kwamba huyu Eliya na Musa walimtokea Yesu wakati Yesu yuko mlimani anageuka sura. Eliya na Musa walimtokea pale. Anasema kulimaanisha nini? Kulikuwa na maana gani? Pale maana ilikuwepo kwa sababu anasema kwamba huyu Musa alikuwa anawakilisha Torati. Wakati Musa yupo pale wanamtokea Yesu Kristo. Huyu Musa aliwakilisha sheria au Torati. Na tunaona kwamba huyu Eliya aliwakilisha manabii wa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwamba kuonekana kwao pamoja na Yesu kulionyesha kwamba Yesu ndiye utimilifu wa sheria na manabii.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu Musa, Yesu ndiye atakayekuwa utimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Atatimiliza hizi sheria na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Sababu muda unaenda, naomba nisome hitimisho ili muda wa maswali uwepo. Tunaenda sasa hitimisho. Hitimisho, mwalimu anasema kwamba maisha ya Eliya nabii yalikwisha hapa duniani alipochukuliwa mbinguni katika gari la moto na upepo wa kisulisuli au kimbunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba maisha ya Eliya nabii yalikwisha hapa duniani alipochukuliwa mbinguni katika gari la moto na upepo wa kisulisuli au kimbunga. Soma hiyo Wafalme wa Pili mstari wa Wafalme wa Pili 2 mstari wa 11. Wafalme wa Pili 2 mstari wa 11. Wafalme wa Pili 2 mstari wa 11.
Wafalme wa Pili ngapi?
2 mstari wa 11.
Soma katika jina la Yesu. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 11, si ndivyo?
Wa 11 tu.
Mstari wa 11 anasema, ikawa alipokuwa akiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto. Gari la moto na farasi wa moto, upepo wa kisulisuli. Naye Eliya akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake wasimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili.
Amina. Tunaona kwamba hapa mwalimu anatuambia kwamba huyu Eliya ambaye alichukuliwa na upepo wa kisulisuli, maisha yake hapa duniani yalikwisha, akachukuliwa. Lakini tunaambiwa kwamba atarudi tena. Atarudi tena kwa mara ya pili. Lakini kazi ambazo atakuja kuzifanya tumeshaziona pale. Ataandaa njia. Ataandaa njia kwa ajili ya kuja kwa Masihi au kuja kwa Bwana. Kazi nyingine atahubiri toba. Ataziunganisha kati ya familia na familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu Eliya hata kama alichukuliwa na upepo wa kisulisuli, lakini atakuja tena kwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Na mwalimu anasema kwamba Nabii Malaki anatabiri ujio wa Eliya kabla siku ya Bwana. Yohana alikuja kwa roho na nguvu ya Eliya akitengeneza njia ya Masihi. Wakati Yesu alipogeuka sura huko mlimani, Eliya alikuwa pamoja na Mungu, alikuwa pamoja na Musa. Nabii Eliya mwisho anatajwa pamoja na Musa kama mashahidi wakati wa dhiki kuu. Ukisoma pale Ufunuo 11 mstari wa 3, alafu unaruka unasoma mstari wa 6. Hebu tusome haraka haraka ili andiko. Ufunuo 11 unasoma mstari wa 3 tu, alafu unaenda tena mstari wa 6. Mstari wa 3 ukimaliza hapo unaenda kusoma na mstari wa 6.
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Mstari wa 6, hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, na wana amri juu ya maji kugeuka kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo, kwa kila watakapo.
Wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba mwalimu anatufundisha hapa, anasema kwamba Yesu anasema kwamba hapa, anasema mwisho Anatajwa pa Musa na Eliya kwamba watakuja wakati wa dhiki kuu, kwa kutazamia wokovu huo wenye haki. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu Eliya anawataja Eliya na Musa watakuja, watashuka na watafanya nao miujiza watafanya, kwa sababu watashuka kile kipindi cha mpinga Kristo. Mpinga Kristo atakuwa anafanya miujiza yake, na hawa akina Musa na Eliya nao watafanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa itakuwa upinzani mkubwa sana. Anasema kwamba kwa kutazamia wokovu huo wenye haki tunapaswa kuwa waaminifu kwa neno la Mungu na kuwatii watumishi wake ili kuepuka siku ya huduma ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tumesoma somo letu sana lilikuwa linahusu ujio wa nabii Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anatufundisha, tunafundisha kwamba Eliya atarudi tena pamoja na kuchukuliwa na upepo wa kisulisuli, lakini atarudi. Na kazi kubwa ambazo atakazofanya tumeziona pale. Na huyu Yohana Mbatizaji naye alikuwa anapenda kumfananisha na nabii Eliya kwa sababu walikuwa wanashabiana. Kuna kazi zao zilikuwa zinashabiana. Na tunaona kwamba huyu Yohana Mbatizaji alikuwa na nguvu ya Eliya, alikuwa na roho ya Eliya. Yote ambayo alikuwa anafanya ndani yake alikuwa na roho ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba hapa kuna maswali.